Bewisa TV, live the future.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tukae. Namshukuru Mungu kwa ajili tena ya siku ya leo, siku ya tano, kwa jinsi ambavyo amenitia nguvu na kuweza kufanya kazi hii kwa siku tano. Lakini pia namtukuza Mungu pia kwa ajili yenu ambao mmeweza kuhudhuria darasa hili. Namtukuza Mungu sana. Naamini elimu hii itatoka hapa itasambaa kwa wanaotuzunguka katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapowafikishia wengine watapata kupona. Amen. Basi leo ni siku ya tano na ni siku yetu ya mwisho katika mafunzo haya ya mtindo bora wa maisha uletao afya bora, lakini namna ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo leo tutaangalia eneo moja la dalili za magonjwa yasiyoambukiza. Tumesoma magonjwa kama matatu, lakini magonjwa yasiyoambukiza ni zaidi ya hayo. Kwa hiyo kuna dalili ambazo tumeziorodhesha hapo, kila mtu atazipitia, atazijua, lakini sio kuzijua tu na kujichunguza wewe, kumchunguza na mtu wako wa karibu kama mwenza, lakini kuchunguza watoto wetu, na kama ni mwalimu kuchunguza wanafunzi wako, na kama mwinjilisti kuwahudumia au kuwaona watu ambao unakutana nao, unakuwa unajua katika dalili alizokuwa nazo mtu ambaye nakutana naye, mojawapo inaweza ikawa ni dalili ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo kutokea pale tunachukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama zinavyoonekana hapo kwenye screen, dalili hizi tunatakiwa at least kila mwezi tuwe tunazipitia. Yaani tunapitia ni kama checklist. Unazipitia, unajiassess, hivi na mimi kweli nipo katika mojawapo wa hizi au sipo? Kama sipo, je, rafiki yangu, ndugu yangu, jirani yangu, mdogo wangu, dada yangu, je, ana mojawapo kati ya hizi? Kama ndiyo, basi tuonane na mtaalamu wa afya ili aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni kupungua uzito bila sababu, ambayo tuliona sana kwenye wagonjwa wa kisukari. Wakati umeshatoka kwenye ile pre-diabetic state umeingia kwenye kisukari halisi, ni mojawapo ya changamoto. Unakula kama kawaida, lakini uzito unapungua sana. Lakini pia wagonjwa wa saratani wanapungua uzito sana, magonjwa yasiyoambukiza hayo. Lakini kuchoka bila sababu inaweza ikawa ni mojawapo ya magonjwa, dalili ya magonjwa yasiyoambukiza. Inaweza ikahusisha magonjwa ya moyo. Lakini kichwa kuuma inaweza ikawa mojawapo ya sababu, na hii inaweza ikaambatana na magonjwa kama shinikizo la juu la damu, unakuwa na kichwa kuuma sana. Kuona kizunguzungu inaweza ikahusiana pia na shinikizo la juu la damu. Kuwa na kisukari ni dalili mojawapo. Lakini kutoona vizuri au kuona giza au kushindwa kusoma, hiyo pia ni dalili ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo unaweza ukawa na kisukari kapelekea shida kwenye macho, lakini unaweza ukawa na changamoto zingine za macho ambazo hazitokani na kisukari, lakini hauoni vizuri au unashindwa kusoma. Kwa hiyo ni dalili ya magonjwa yasiyoambukiza. Lakini kuwa na makengeza kwa watoto, hiyo ni dalili pia, ambapo watoto wanazaliwa na hiyo changamoto, unaripoti na wanaweza kupata matibabu. Kuwa pia na ganzi kwenye meno au meno kucheza au wakati mwingine kutoka na damu kwenye fizi, hiyo ni mojawapo pia ya dalili ya magonjwa yasiyoambukiza. Ganzi au maumivu kwenye mikono au kwenye miguu, tuliona hiyo kwenye somo letu lile la kisukari, ni mojawapo pia ya dalili, na tuliongea kwa undani tukasema sukari inashambulia mishipa ya ganzi. Kwa hiyo mishipa ya ganzi inashindwa kupeleka fahamu, kwa hiyo mtu huyu anakuwa na ganzi mara nyingi. Tuliona pia na kuna msharika aliuliza swali kwenye eneo hilo. Kwa hiyo vitu hivyo ukiviona Endelea kuvifuatilia, usivichukulie kwamba ni vitu vya kawaida. Lakini pia ukiwa na maumivu kwenye kifua wakati wa kujishughulisha, hata wakati umepumzika, sio kitu kizuri. Tena uripoti mapema, kwa sababu ni shida ambayo inahusiana moja kwa moja na moyo. Inawezekana mishipa yako ya kupeleka damu kwenye misuli ya moyo haipitishi damu ya kutosha, kwa hiyo kunakuwa na hatari. Kwa hiyo ni muhimu sana kuripoti. Yaani hii kwanza, ukisikia kifua kinauma usichukulie kirahisi, hakikisha unaripoti, ni muhimu sana. Lakini pia kupumua kwa shida inawezekana ikawa inahusiana na shida kwenye mapafu au ina shida kwenye moyo. Hiyo pia na yenyewe tusichukulie kirahisi, tuhakikishe tunaripoti. Kukosa pumzi usiku wakati wa kulala au kushindwa kulala bila kutumia mto, hiyo pia ni dalili ya magonjwa ya moyo au magonjwa ya njia ya hewa. Kwa hiyo ni muhimu uripoti ili ujulikane shida ni moyo au shida ni njia ya hewa na uweze kupata msaada wa kitaalamu. Lakini moyo kupiga haraka au kwenda haraka na yenyewe ni dalili ya matatizo ya moyo. Kwa hiyo ni muhimu kuripoti. Lakini pia kubadilika tabia ya choo au kufunga choo. Mtu mzima unatakiwa at least upate hata choo basi kila siku mara moja. Lakini unaweza ukakuta mtu mzima anaweza kukaa zaidi ya siku 3 4 anakula kama kawaida lakini hapati choo. Hiyo ni shida. Kwa watoto wachanga wakati mwingine no, ile muda wamezaliwa inaweza ikawa siku 3 hadi 4 hajapata, lakini anakuja kupata. Ila kwa watu wazima hiyo unahakikisha unaripoti. Lakini kukojoa mara kwa mara au mkojo kuchelewa kutoka, hiyo ni changamoto, na mara kwa mara inawezekana ikawa kuhusiana na kisukari, lakini mkojo kuchelewa kutoka au kujikaza sana wakati wa kukojoa mara nyingi kwa baba inahusisha na tezi dume. Kwa hiyo ni muhimu kucheki kujua saizi ya tezi dume na je, imekuwa tu na ukuaji ni wa kawaida au kuna mabadiliko ya saratani. Na jana tuliongelea kuna vipimo muhimu, kuna kufanya ultrasound kujua saizi ya tezi dume, lakini kuna kupima ile inaitwa prostate specific antigen ambayo ni kipimo cha kuangalia cha awali kama kuna dalili za saratani. Lakini kuna sehemu za ambazo unaweza ukatoka damu, sehemu za pua inaweza ikawa ni shinikizo la juu la damu, lakini makohozi yakiwa na damu, choo kikubwa kikiwa na damu au kutoka na damu kwenye mkojo au ukeni ni changamoto, inawezekana zikahusishwa na saratani. Tuliongea pia jana kwenye masuala ya saratani ya shingo ya kizazi, ingawaje sio damu zote zinaweza zikawa ni sababu hiyo. Hiyo ni kama mama hayuko kwenye hedhi lakini anatoka damu na anafuatiliwa sasa, anafanyiwa vipimo. Lakini kutoka damu nje ya ule mzunguko wako wa hedhi au kutoka baada ya tendo la ndoa au wakati wa tendo la ndoa ni dalili ya saratani. Kwa hiyo ni vizuri kufuatilia ukajua, je, ni saratani au ni tatizo lingine, kwa sababu kuna matatizo ya homoni yanaweza kasababisha damu zikatoka bila mzunguko. Kuna matatizo ya fibroids kama tulivyoongea jana, yanaweza kusababisha damu kutoka. Kwa hiyo fuatilia, uchunguze, ujue. Lakini kutokatokwa na maji ukeni yenye harufu mbaya, asiyokuwa na harufu, yenye rangi, pia sio dalili nzuri, hakikisha una check. Lakini vidonda visivyopona hasa kwenye watu wenye kisukari, tunakuwa na dalili hizo mara nyingi zinatokea. Na tuliona juzi kwenye swala la kisukari mpaka mtu anaishia kukatwa mguu kwa sababu kidonda kinaendelea kukua kikubwa, kinatengeneza gangrene, mwisho wa siku matibabu sahihi inaonekana ni kukata mguu. Kwa hiyo ni muhimu kufuatilia na kuhakikisha. Tulikubaliana kidonda chochote kwa mtu mwenye sukari asikae nacho nyumbani, aende hospitali apate ushauri. Ukikiacha nyumbani ndio kinaweza kukupelekea kwenye hatua mbaya. Pia kujisikia huzuni, mpweke, kuwa na woga, hofu, wasiwasi, hasira nyingi. Hizi ni dalili za magonjwa yasiyoambukiza, na mtu huyu anaweza akawa anaelekea kwenye tatizo la afya ya akili. Kushindwa kutimiza wajibu au kupungua kwa utendaji au ufanisi duni kwa kazi Na yenyewe inahusishwa pia na magonjwa ya akili. Kushindwa kuendana na matukio au mabadiliko, matatizo au maisha ya kila siku. Ukishindwa pia kuaccommodate ile changamoto pia ni shida. Unatakiwa at least uweze kupata neema ya kuyapokea yale na kuyafanyia kazi. Pia kuona vitu mbalimbali ambavyo watu hawavioni hivyo vitu, au unasikia. Kuna mtu anaweza akawa amelala usiku akaamka akatoka nje akasema naona kuna wezi wananikimbiza, au naona mapolisi wananifuatilia. Mtu anatoka kabisa ndani ya kitanda anaruka, anasema mbona naona kuna mapolisi wananikimbiza, au mbona naona kuna wezi wanaingia hapa. Umeona eh? Kuna mtu anaweza akatoka kitandani akaruka, au mwingine anatoka kabisa nje anaenda mpaka nje ya geti. Kwa hiyo ni dalili ya magonjwa yasiyoambukiza, hususani matatizo ya akili. Afya ya akili hapo haiko sawa. Kwa hiyo mtu afuatiliwe, afikishwe kliniki. Kushindwa pia kutawala ule msongo wa mawazo ni changamoto. Lakini kujilaumu au kujiona mwenye hatia wakati wote, hata kwa mambo madogo madogo, hata yale yasiyokuhusu wewe unajilaumu. Kitu hakikuhusu lakini umeshaona kama ni changamoto yako na kuona huwezi, Hiyo pia ni changamoto. Kuchanganyikiwa pia ni shida ya akili. Mabadiliko ya usingizi, hamu ya ulaji wa chakula. Mwingine anashindwa kabisa kulala, anakwambia mimi yani silali kabisa, siwezi kulala hata nifanyeje, silali. Nikiingia kitandani saa 4 mpaka asubuhi niko macho. Ujue tayari kuna shida. Huyu mtu lazima afuatiliwe, ijulikane tatizo ni nini, aweze kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dalili nyingine, ndoto za kutisha zinazojitokeza mara kwa mara pia ni dalili. Kuwa na uchovu mwingi na hasa wakati wa asubuhi, hata hujafanya kazi yote lakini umeshachoka, na inakuja mara kwa mara, na hata ukipelekwa kwenye vipimo hakuna chochote ambacho kinaonekana. Kwa hiyo ujue ni shida. Ila ukichoka sana lazima ufanye vipimo. Ukikuta hamna shida, basi jua kuna changamoto ya akili na mambo kama hayo. Lakini kuwa na mabadiliko au maumivu mwilini ambayo yanashindwa kuelezeka, lakini pia kwenye vipimo hayaonyeshi chochote, na hiyo ni inahusiana na changamoto ya akili. Kwa hiyo tufuatilie. Lakini mabadiliko ya ghafla ya kitabia au tabia zisizo za kawaida, hapo tunaangalia hata watoto wetu, ni muhimu sana kufuatilia. Kwa hiyo unakuta mtoto amebadilika ghafla, haeleweki. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua hatua ya kumfuatilia huyo mtoto. Lakini dalili nyingine za magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni ulevi wa kupitiliza, unywaji wa pombe uliokithiri na matumizi ya dawa za hospitali. Kuna dawa ambazo ukitumia na yenyewe ni vilevi. Kwa mfano pethidine, dawa ile inayochoma ya maumivu makali baada ya operation. Kuna watu wanajichoma zile dawa. Tramadol injection, kuna watu wanajichoma. Kuna watu wanatumia diazepam, zile Valium. Yaani hiyo ni changamoto, ni changamoto. Kwa hiyo unabidi kuripoti kama una ndugu, rafiki, jirani, mwenza, unaona vitu kama hivyo, fuatilia. Lakini kukosa utulivu, yaani huwezi kutulia na huwezi kufanya chochote. Kuanzia asubuhi labda umepanga ufanye 1, 2, 3, 4, lakini siku inaisha hujafanya chochote. Hiyo ni shida. Kwa hiyo inabidi kujitathmini. Lakini tabia endelevu za ukorofi katikati ya mamlaka, labda kwa mabosi wako, hiyo ni shida. Utoro shuleni, utoro kazini ni shida. Udokozi au uharibifu wa mali, hiyo pia ni shida. Kwa hiyo tunapaswa tu viasesi hivi vitu kwetu wenyewe na kwa watoto na wenza pia tuangalie. Lakini mabadiliko katika matokeo ya shule, mtoto alikuwa anafanya vizuri, anapata maksi za kutosha, alafu ghafla unashangaa ameshuka ghafla. Mfuatilie mtoto, kuna kitu kimetokea. Kwa hiyo unatakiwa umfuatilie, inawezekana kisaikolojia kuna kitu kimemwathiri, Aidha kuna maneno ametamkiwa akakata tamaa, yamemwathiri kisaikolojia, anashindwa kusoma kwa bidii na kufuatilia masomo, ghafla anashuka, anashindwa kuendelea. Kwa hiyo hiyo ni muhimu. Na labda mtoto alikuwa na bidii sana ya kufuatilia masomo, alafu ghafla hana mpango na shule. Akija kwanza analala, hachukui daftari wala asomi wala afanye homeworks wala nini. Huyo mfuatilie, kwa sababu usipomfuatilia kitakachotokea ataacha shule. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo katika dalili hizo nimezitaja ni nyingi. Sisi sasa ni homework yetu kujichunguza sisi wenyewe. Kama katika hizi dalili wewe umepata hapo ya kwako moja, ifuatilie. Kama mimi pia nimeona ya kwangu hapo moja, labda nina hasira sana, nijifuatilie. Amina. Na kujua kumbe ni shida, na kama ni shida basi nichukue hatua za kuhakikisha nafanya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo letu limeishia hapa na nitakaribisha maswali, lakini kwa sababu leo ndo mwisho, ni wape take home message ndogo ya kusummarize jinsi ambavyo tumefanya kazi yetu siku zote tano. Naamini maarifa haya tutayafanyia kazi, sio kwamba tumesikiliza, tumeelewa na tutaweka kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo take home message yetu ni muhimu sana tujue mambo matano. Tujue namba yetu ya shinikizo la damu au blood pressure. Lakini ni muhimu tujue kiwango chetu cha mafuta kwenye damu. Hiyo namba uijue kichwani kwako, uifanyie kazi. Kama ipo sawa, basi uendelee kufanya ufuatiliaji na practice vizuri ili hiyo namba isibadilike. Lakini tujue sukari yetu, tupime ile asubuhi kabla hatujala chochote, tujue sukari yetu ni ngapi. Ukiona iko katika hatari ya kuingia kwenye shida, uanze kuchukua tahadhari. Lakini tujue uzito wetu na urefu, ndio BMI. BMI maana yake uwiano wa uzito na urefu. Na je, unatakiwa kupunguza kiasi gani zizo ambazo zimezidi. Lakini pia tujue mapigo yetu ya moyo ya siku, tukiweza kuongeza na hatua ngapi kwa siku tumetembea. Tulikubaliana hatua 1000 kwa siku, tuzitafute pa kuzitumia ili tuweze kuwa tumeweka katika ratiba yetu nzuri ya mtindo bora wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu jana tulikuwa tunaongelea mtindo bora mmojawapo wa maisha ni kufanya uchunguzi na kujua hali yako ya afya. Kama mwinjilisti alivyosema, basi leo tutapima uzito na urefu ili tujue tuna kilo ngapi za kufanyia kazi zipungue, na tuweke malengo kwamba hatutavuka mwaka tukiwa bado tuna zile kilo, tutakuwa tumeshazikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwaloni, naamini tutakuwa wenye afya bora na afya njema kupitia somo hili. Itakuwa limetusaidia sisi pamoja na wanyumbani kwetu na jamii inayotuzunguka ili tuvuke salama. Bwana atukuzwe. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Karibuni kwa maswali.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu sijui kama ni afya au ni eneo la nini hili. Nauliza kuhusu wale watu ambao, kwa sababu umeongelea swala la usingizi na ndoto sijui na nini. Kuna mtu akilala anaweza akaamka akafungua na mlango akaenda nje, ila bado hayupo kwenye sense. Sio mimi lakini, ila nimesha experience. Yaani anaenda, usipomrudisha asije anafika wapi. Hilo ni swala la kiafya au ni la kiroho?
Anishe na swali la mtumishi wa Mungu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya mafundisho mazuri yanayoendelea. Biblia inasema kwamba kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa hiyo nafikiri tunaendelea kuimarika katika maarifa. Mimi nina swali tofauti na somo la jana na la leo, lakini maswali ambayo tunakutana nayo kwenye aidha sehemu za kazi na maeneo mengine. Inahusu mambo ya vyakula haya, hususani breakfast na chakula cha mchana. Kuna mtu mwingine asubuhi anasema hapendi kunywa chai, lakini anapenda kunywa soda tu. Akinywa soda, yani maisha yanaendelea. Sasa sielewi kwamba kiafya ni inakuwaje. Lingine bei yake ni kuhusu chakula. Mwingine hapendi, yani anasema kwamba sipendi kula, lakini napenda kula kula. Sasa sijui imekaa, labda niseme kwamba yani hapendi kula chakula, yani ule mlo unaotakiwa. Atachukua kijiko kimoja, viwili, kama ni ugali matonge, tonge moja mawili, afu anaondoka. Lakini akikuta karanga anakula, akikuta mhindi wa kuchemsha anakula, akipata mshikaki mmoja hapo anakula, maisha yanaenda hivyo, akipata na maji. Sasa kiafya pia nataka niulize kwamba hii imekaaje? Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze na swali la Jai kwamba kuna mtu anaweza akaamka, yani akawa ana ndoto, anatoka paka nje kwenda kuitekeleza ile ndoto, alafu anarudi. Inaweza ikawa ni swala la kiroho, lakini ikawa la kimwili, kwa sababu mwili na roho havitengani. Sawa? Mwili na roho havitengani. Sisi tuko katika utatu wetu, mwili, roho na akili. At the end of the day inamtengeneza mtu. Kwa hiyo kibibilia tunaweza tukawa tunasema kuna roho lakini kuna mwili, lakini kisayansi vyote vinaenda pamoja. Kwa hiyo huyu mtu hiyo kuota vitu vibaya mpaka anatoka nje, kisayansi kuna shida ya kiakili, lakini kiroho tunaweza tukasema kuna shida ya kiroho. Lakini mtu huyu anahitaji huduma ya kimwili na anahitaji huduma ya kiroho. Kwa hiyo kwa sababu sisi katika sayansi hatumtengi mtu, tunamruhusu apate huduma ya kiroho lakini pia huduma ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusiana na swala la kula au kunywa soda asubuhi, kwanza ukimfuatilia mtu anapenda kunywa soda, labda anapenda kunywa Pepsi. Sasa masuala ya vinywaji hivi kuna shida kidogo. Hata kuna mwingine pia anapenda kunywa chai na asipokunywa chai anasikia anaumwa na kichwa. Tunatumia vile vitu kwa muda mrefu, kwa hiyo vinatutengenezea utegemezi au addiction. Kwa hiyo huyo tunaweza tukasema tu ni mraibu wa soda. Kama alivyo mtu mwingine akiamka asubuhi lazima akanywe kwanza pombe ndio aweze kuendelea na shughuli zake. Asipopiga kidogo kazi haziendi. Na huyo asipopiga soda kidogo kazi haziendi. Kwa hiyo huyo na mwingine asipopiga chai kazi haziendi. Kwa hiyo hiyo ni addiction au uraibu. Kwa hiyo anabidi asaidiwe ili aweze kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kula kula sio kitu kizuri. Ashauriwe ale, kama anakula milo miwili ale tu hiyo miwili, au kama ameamua kula mlo mmoja ale mlo mmoja, lakini kula kidogo kidogo ndio yale tulikuwa tunaongea juzi kuhusiana na insulin resistance and pre-diabetic state. Kwa hiyo unavyokula sana mara kwa mara, mara zote sukari yako inakuwa iko juu, yani sugar spike yako inakuwa juu, lakini wakati huo insulin wakati wote lazima itoke ije ichukue kile chakula ikipeleke store. Kwa hiyo wakati wote huyu mtu sukari inasoma, kwa hiyo insulin lazima itolewe. Kwa hiyo mtu anajiingiza kwenye risk ya kuwa na diabetic pre-diabetic state. Kwa hiyo tumshauri ale kwa vipindi ili kuwe kuna wakati mwili unapumzika na insulin haizalishwi.
Mimi swali langu ni kwamba natamani kula matunda zaidi badala ya vyakula, badala ya starch na nini. Sasa tena nakuja katika ufahamu, naambiwa tena matunda yale, kuna yale yenye sukari sana ambayo hatutakiwi kula kwa wingi, na mimi hapo tayari ni pre-diabetic. Sasa dokta, hebu tufundishe hapo tuleje, kwa sababu tunatamani tule matunda zaidi ili mwili usiongezeke. Msaada wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Matunda yenye sukari yanaweza kusababisha sukari yako ikawa juu kama utakula mengi, kama tayari ni mgonjwa wa sukari. Lakini kwa mgonjwa ambaye sio wa sukari, matunda mengi yanaweza yakatumika, ingawaje kwa tahadhari. Kwa sababu kitu ambacho tunakiangalia ni product inayotoka kwenye kile tunachokula. Kwa hiyo matunda ambayo hayana sukari nyingi yapo, unaweza ukayachagua hayo, lakini yenye sukari pia unaweza ukatumia, lakini kwa kiasi, kwa maana ya product kule mwisho ni sukari.
Swali langu ni nauliza katika maelezo ya haya ya mwisho kabisa katika kuhitimisha, umesema pia kutolalia mto ni tatizo. Sijui kama nimekupata vizuri na
Hapana, umenipata tofauti.
nimekupata tofauti.
Yes. Nimemaanisha kuna mtu anakuwa na shida ya kupumua, anashindwa kulala bila mto. Umeelewa? Yaani akilala flat ndio changamoto inakuwa kubwa, mpaka aweke mto miwili mitatu, yaani inakuwa kama almost yuko 45 degree kwenye kulala. Manake huyo tayari ana shida kubwa, tena labda shida ya moyo, moyo unafeli, maji yanarudi, kwa hiyo anakuwa hawezi kupata amani kulala bila mtu, anashindwa kupumua.
Asante, nashukuru. Nilikuwa nafikiri mimi ndio mwenye shida kwa sababu mimi situmii mto na napenda kulala bila mto. Na swali langu jingine ni sijui ni swali au ni ushauri au ni kitu gani, lakini ninaona watu wengi wakienda hospitali wanapata vipimo na vile vipimo ugonjwa unakuwa hauonekani kwa muda mrefu sana. Yaani mtu anakwenda hospitali leo, yaani anakuwa ugonjwa wake hauonekani. Sasa sijui inakuwa ni tatizo la vile vipimo vyetu sisi hapa vinakuwa duni au vinakuwaje? Kwa sababu mtu anaweza kumaliza hata miaka 2 ugonjwa haujaonekana, hasa kwa magonjwa haya yasiyoambukiza. Ugonjwa haujaonekana. Ugonjwa unakuja kuonekana baada ya miaka 2 au miaka 3. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa tayari ameshaathirika sana na anakuwa tayari anakuwa kwenye tatizo kubwa. Sijui hapa tunasaidianaje, na ndio maana watu wengine labda wenye uwezo wao wanaenda India, wanaenda sehemu nyingine mbalimbali. Sijui hapa tunasaidianaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Swali lako liko general sana, labda ungesema exactly ugonjwa gani specifically ambao mtu labda anafanyiwa vipimo havionekani.
Bwana Yesu asifiwe. Labda saratani.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuhusiana na saratani, naweza nikakubaliana na wewe kwa maana ya labda level ya vipimo vyetu. Kuna ambavyo dalili zikionekana tayari huyu mtu ameshakuwa na changamoto, kwa hiyo ni direct anapata diagnosis na matibabu. Lakini kwa hatua za mwanzo, kwa kwetu siwezi kutoa 100% kwa maana ya vipimo vyetu viko based kwenye damu na vipo based vya kiradiolojia. Kwa hiyo kutokana na mgonjwa anavyojieleza na vipimo vya damu lakini pamoja na vya radiolojia ndio tunaweza tukafika kwenye majibu, pamoja na vile vya maabara ambavyo wanachukua nyama, lakini nyama mara nyingi inachukuliwa sehemu ambayo tayari ina uvimbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunafikia stage ya kuchukua kinyama, maanake hiyo sehemu tayari ina uvimbe na unaonekana. Aidha umeshaonekana kwenye vipimo vya kiradiolojia kama ultrasound au CT scan au MRI. Then ile area inaenda kuchukuliwa biopsy, inapelekwa Maabara kwa watu wa pathology wanatusomea, wanasema hizi seli sasa zimebadilika kutoka kawaida zimeenda kwenye kansa. Sasa kuhusiana na vipimo vya damu vinachunguzwa, tuna homoni tofauti tofauti ambazo zinachekiwa, zinaweza zikatoa majibu, lakini sio kansa zote sasa zina hiyo type of investigation. Kwa hiyo labda ningesema tu kwa ujumla, kwa teknolojia sisi hatuwezi kuwa sawa na India, huo ndio ukweli. Teknolojia yetu bado ipo chini. Kwa hiyo tukubaliane na ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye magonjwa kwa mfano, sijui mtu anakuja kutokea na kisukari, aanzi leo, unaweza ukawa umeanza kuwa na dalili au umeanza kuwa na viashiria miaka 10 iliyopita ukiwa kwenye hiyo pre-diabetic state, baadaye kuwa na sukari kamili inakuwa ni ule mwaka wa 11 au 12. Sasa kwa dalili hizi ambazo tumezisoma hapa, mtu anaweza akajitathmini. Hiyo ni rahisi kidogo angalau. Asante.
Amina. Tukuwashukuru na kuombea sadaka mbalimbali ambazo tunazitoa hapa. Naomba tusimame watu wa Mungu, ni muda wako wa kwenda kazini sasa. Hebu inua mikono yako tuwaombee wagonjwa. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa huruma yako, asante kwa fadhili zako. Ninaliabudu, ninalisifu, ninalitukuza jina lako, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza. Hakuna kama wewe, hakuna mwaminifu zaidi yako. E Bwana, ninakushukuru kwa namna ulivyosema nami wiki hii kwa habari ya afya na kujitunza na kujiweka sawa. E Bwana wa mbingu na nchi, ninakushukuru. Naomba unisamehe nilipopuuzia maarifa, nikayakataa, nikayafuta, nikayaondoa ndani yangu. Bwana ni rehemu, Bwana nisamehe, Bwana nitakase, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, naomba unipe nidhamu ya kuishi inavyopasa, nidhamu ya kuishi kwa jinsi ya kutunza mwili wangu. E Bwana, unisaidie endapo kuna shida ndani yangu, uniponye, uniponye magonjwa na viashiria na vinyemelezi vya magonjwa ya aina yoyote ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Mungu uniondoe kwenye hatari ya mauti kutokana na ujinga, kutokana na maradhi, kwa jina la Yesu. Roho ya ujinga, roho ya maradhi, roho ya dhambi, roho ya mauti, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kisukari toka, presha toka, saratani toka, kila namna ya magonjwa achia, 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 kuparalyze, kiharusi, achia, achia, saratani zote niachie, niachie, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye nyumba yangu, ondoka kwenye jamii yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana unipe uzima, Bwana unipe furaha, Bwana unipe tabasamu, wingi wa amani na kweli viwe urithi wangu katika jina la Yesu.
Katika jina la
Endelea kuomba, kuomba kwa ajili ya sadaka. Ambatanisha sadaka yako na maombi yako. Tamka neno, tamka neno, tamka neno juu ya hiyo sadaka yako, tamka neno juu ya hiyo sadaka yako. Na ikiwa kuna watu ni wagonjwa unawajua, watamkie uzima kupitia hiyo sadaka. Unakuja kutoa sadaka hapa, inaenda msalabani pa Mwokozi, tunaambatanisha na damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu wenyewe. Basi Bwana na asikie maombi yako, Bwana na asikie maombi yako saa hii. Bwana na asikie maombi yako saa hii, na kuponya jeraha zako, na kuponya magonjwa yako, na kukurudishia afya kwa jina la Yesu. Baba, achilia nuru yako. Baba, achilia uweza wako, achilia baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninakushukuru kupitia sadaka ya mtumishi wako huyu mpaka aliyoko kwenye mtandao. Bwana ukambariki, Bwana ukatubariki, Bwana ukatupe nguvu, Bwana ukatupe uweza. Wagonjwa wote ukawaponye, kila namna ya magonjwa asipate nafasi kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Tupe uzima, tupe afya, tupe amani, tupe baraka, tupe kushinda. Twakusihi e Bwana, kwa huruma zako, kwa rehema zako, na kwa damu yako, na kwa jina lako Bwana, ukatujaze afya na wingi wa amani na kweli, tukaone furaha, tukaone nguvu, tukaone kushinda, na zaidi ya kushinda. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi, zipokee, zikubali na uzipokee kwako mbinguni dhabihu na sadaka zetu tunazokutolea siku ya leo, ziwe dhabihu zilizo hai, njema na takatifu machoni pako, za kukusifu na kukushukuru daima, kwa kuwa ni Bwana mweza wa yote na hakuna kama wewe. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii, ninaibariki, ninaitakasa, ninaiweka mikononi mwako, ukatuongoze katika njia zetu, nasi tukawe na amani na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na heshima ni kwako Bwana. Tunaliombea kanisa, tunaiombea jamii, tunaombea taifa, tunaombea watu wako, tuone kufanikiwa, na zaidi ya yote nchi iwe na amani, nasi tukakutukuze milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na heshima ni kwako Bwana. Amen. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana na akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Akubariki Mungu Mwenyezi mijini na mashambani. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na daima, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pige Bwana makofi mengi.